Naamini hata Yanga katika hatua ya mtoano ingekutana na timu kutoka North Africa kwenye hatua ya mtoano baada ya makundi, wangetolewa wao. I agree with Ahmed Ali na Rivers United, very accommodating opponents. Marumo Gallants pia very accommodating opponents, lakini pia Marumo wanakaribia kushuka daraja sasa hivi.
Kwenye fainali nampeleka Marumo. Marumo atakwenda fainali out of Young Africans.
Naam, hiyo ni baadhi ya mitazamo ya baadhi ya wachambuzi wakitoa maoni yao kuhusiana na mchakato ambao Dar es Salaam Young Africans waliupitia mpaka kufikia hatua hivi ya fainali, na wengi wao ilikuwa ni kabla ya fainali walikuwa hawaipi nafasi kubwa sana Dar es Salaam Young Africans kufuzu hatua ya fainali, na mwisho wa siku Dar es Salaam Young Africans wamefuzu hatua ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Sasa kilichotokea kimekuwa ni tofauti na kile ambacho wao walikuwa wanakitazamia, wakisema Dar es Salaam Young Africans haiwezi kufuzu hatua ya fainali na kwamba Dar es Salaam Young Africans wamekutana na timu dhaifu, lakini mwisho wa siku wamefanikiwa kufuzu hatua ya fainali. Sasa hii leo nimekuletea alichokisema Edo Kumwembe kuhusiana na hichi kitu ambacho kinaendelea hivi sasa kwa wachambuzi wengi sana wakibeza Dar es Salaam Young Africans kwa kuwa wamefuzu hatua ya fainali, lakini wakidai wamekutana na timu dhaifu katika michuano hiyo. Sasa Edo Kumwembe yeye kwa upande wake amekuwa na maoni tofauti kidogo, akienda against kidogo na hao wachambuzi wenzake. Edo Kumwembe anasema hivi: nimeishiwa maarifa siku hizi, siendani na wakati. Hata mjadala wa kwamba Yanga alikutana na timu dhaifu nao umenipita. Well, my brothers wachambuzi, tuwe na fursa ya kuzichambua timu kabla hazijacheza na Yanga au Simba game za kimataifa. Kwa mfano sasa hivi ndio mnasema USM Alger ni timu dhaifu au bora, ili Yanga akichukua ubingwa tusiseme walikutana na timu dhaifu, au Yanga akichapwa tusiseme si mnaona wamekutana na timu bora. Wakati ni huu tusiwayumbishe mashabiki baada ya matokeo. Wakati ni huu tusiwayumbishe mashabiki baada ya matokeo. Mwisho wa kunukuu. Na hicho ndicho alichokisema legendari Edo Kumwembe akitoa mtazamo wake na pia akiwapa ushauri baadhi ya wachambuzi ambao wamekuwa na kuto kuwa na msimamo kuhusiana na kile ambacho wanakichambua. Lakini Edo Kumwembe ameomba kwamba wazichambue timu ambazo zinakutana na Yanga au Simba katika michezo ya kimataifa ili mwisho wa siku wasije wakawa wanajikanyaga wenyewe. Ikumbuke kuna baadhi ya mchambuzi anayejulikana kwa jina la Tigana, yeye alisema hivi: Dar es Salaam Young Africans haiwezi kufuzu hatua ya fainali dhidi ya Marumo Gallants. Lakini baada ya Dar es Salaam Young Africans kufuzu hatua ya fainali, yeye akaja akabadilika na akaomba msamaha, akasema bwana anatengua kauli yake, anaomba radhi kwa kitendo ambacho amekifanya cha kuwaruhusu cha kutabiri kwamba Marumo atafika fainali, lakini mwisho wa siku Dar es Salaam Young Africans wamefuzu. Kwa hiyo legendari anawahasa tu wachambuzi kuzichambua timu ili isije ikatokea kwamba kama Dar es Salaam Young Africans atachukua ubingwa isije kuonekana amekutana na timu dhaifu. Lakini pia wakisema kama mwisho wa siku Dar es Salaam Young Africans akafungwa dhidi ya USM Alger isionekane kwamba Dar es Salaam Young Africans amekutana na timu bora. Kwa hiyo wazichambue kwanza timu ambazo zinakutana Dar es Salaam Young Africans na kufanya tathmini, ndipo waje na jibu ambalo linaeleweka, na mwisho wa siku wasiwayumbishe mashabiki baada ya matokeo, kwani wamekuwa vigeugeu. Mara Dar es Salaam Young Africans kafuzu fainali, wanakuja wanaomba msamaha, lakini hivyo kama ambacho kinaendelea hivi sasa.